Makosa 8 ya ujenzi yanayoongeza gharama. Epuka kabla haujajuta. Elimu ya ujenzi wa kitaalamu. Unapopanga kujenga nyumba, epuka maamuzi ya haraka. Makosa madogo madogo ya awali yanaweza kusababisha hasara kubwa ya mamilioni baadaye, na wakati mwingine kulazimika kubomoa na kuanza upya. Haya ni makosa 8 ya kawaida yanayoongeza gharama za ujenzi na jinsi ya kuepuka. 1. Kujenga bila ramani sahihi. Ramani isiyo sahihi au kukosa ramani kabisa husababisha marekebisho ya gharama kubwa, matumizi mabaya ya nafasi ya kiwanja, kukosa kibali cha ujenzi kutoka mamlaka husika. Ramani sahihi ndio msingi wa mafanikio ya mradi wako. 2. Kupuuza uchunguzi wa udongo, nikimaanisha soil test. Udongo mbaya unajengwa bila uchunguzi husababisha msingi dhaifu unaoweza kusababisha jengo kupasuka au msingi wa gharama kubwa kupita kiasi bila sababu. Uchunguzi wa udongo ni hatua ya lazima, siyo hiari. 3. Kutokuwa na BOQ sahihi. Makadirio yasiyo rasmi na ya kiholela husababisha upotevu mkubwa wa vifaa, kuchelewa kwa kazi bila sababu, kukwama katikati ya mradi kwa kukosa pesa. BOQ sahihi inakupa picha kamili ya gharama kabla ya kuweka tofali la kwanza. 4. Kutumia vifaa duni. Vifaa visivyo na viwango vya kitaalamu husababisha kupunguza uimara na usalama wa jengo lako, gharama kubwa za ukarabati mapema kuliko unavyotegemea, thamani ya nyumba kushuka sokoni. Vifaa bora ni uwekezaji, si gharama ya ziada. 5. Kukosa usimamizi wa kitaalamu. Ujenzi bila msimamizi wa kitaalamu husababisha kazi kufanyika kwa mazoea na si kwa viwango, makosa ya kiufundi yanayogundulika baadaye tu, upotevu wa vifaa na pesa bila kujua. Msimamizi mzuri anakulipa, hasababishi gharama ya ziada. 6. Kutolinganisha bei za vifaa. Tofauti ndogo ya bei kwa kila kipande inaweza kuwa hasara ya mamilioni unapofanya manunuzi kwa wingi. Fundi au msuluhishi hukudanganya bei bila wewe kujua. Tembelea maduka angalau matatu kabla ya kununua vifaa vyovyote. 7. Kuruka hatua muhimu za ujenzi, mfano kukosa DPC na DPM, husababisha matatizo ya unyevu kupanda kwenye kuta, nyufa za mapema kwenye ukuta na sakafu, gharama kubwa za matengenezo baadaye. Kila hatua ya ujenzi ina sababu yake, usiruke hata moja. 8. Kubadilisha ramani katikati ya mradi. Mabadiliko ya ramani ukiwa katikati ya ujenzi husababisha gharama za ziada za kubomoa au kujenga upya, kuvuruga muundo wa kimuundo wa jengo, kuchelewa kukamilika kwa mradi wako. Fikiria vizuri kabla ya kuanza, si ukiwa katikati ya ujenzi. Hitimisho la kitaalamu. Ujenzi wenye mafanikio unategemea nguzo tatu: maandalizi sahihi kabla ya kuanza, ushauri wa kitaalamu wakati wa kupanga, usimamizi makini wakati utekelezaji ukiendelea hapo. Epuka njia ya mkato, jenga kwa weledi na weledi. Jenga kwa uelewa na weledi. Unahitaji msaada wa kitaalamu? Mjenzi wa Nyumba TZ tunakusaidia kuepuka makosa haya yote tangu hatua ya kwanza. Ramani za kisasa, nikimaanisha architecture and structural design, BOQ, makadirio sahihi ya gharama, usimamizi wa ujenzi, project management, ujenzi kamili, msingi hadi funguo, ushauri wa kitaalamu, vifaa unavyoweza kujiunga na group letu. Nilishawahi litangaza hapo, kuna group ambayo unaweza kujiunga, limeandikwa elimu ya ujenzi Na ramani bora. Wasiliana na sisi kwa namba 0712937090 au WhatsApp 0765937090. Pia unaweza kuwasiliana kwa njia ya email ni info@mjenziwanyumbatz.com. Unaweza kutembelea kwenye mitandao yote ya kijamii duniani unayojua kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba TZ. Huko utaweza kupata elimu mbalimbali. Tunapatikana Dar es Salaam, Tanzania. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Mjenzi wa Nyumba TZ, tunajenga maisha, sio kuta tu. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukrani.